Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mara nyingine tena, kwa neema ya Mungu nimekuja kuongea na wewe. Kwa neema ya Mungu tena nimekuja nikiwa na kitu cha kimungu ndani yangu. Kwa neema ya Mungu nimepata kibali tena cha kuendeleza na mafundisho ya angelic. Nimekuwa na mfumo muda mrefu wa kufundisha angels. Today I want to teach you one part of angels. Nitaka nikufundishe mlango mmoja kwa ajili ya malaika. Mlango how to open angelic portals in your life. How to open portals. Namna gani ya kufungua milango ya malaika kwenye maisha yako. You are the one that you are opening doors for angels. Wewe ndio unayefungua hiyo milango. Wewe ndio unatakiwa ukae kwenye eneo fulani in the spirit, and then angels they start to manifest. Jina langu naitwa Prophet Isaiah, mwana wa Ambassador Prophet David Richard. Ni mwanzilishi wa kanisa la Heaven Portal Ministry International. Kanisa letu liko Dodoma, Ipagala. Ibada zetu ni Jumanne saa 10 jioni, Alhamisi saa 10 jioni, Jumapili saa 8:30 mchana, hapa hapa Dodoma, Tanzania. So today, kama nilivyosema awali, nataka nikufundishe kitu kidogo ambacho how can you open angelic door. Na kwa neema ya Mungu nitajaribu kufundisha mlango mmoja. Kama utazidi, I don't know, but I try to open one door. You see, mwana Mungu, kuna milango mingi sana ambayo unaweza ukaitumia kufungua vitu vya rohoni, to open spiritual doors. Katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho ni rahisi sana cha kuita roho is sacrifice. Njia rahisi ambayo unaweza ukaiita roho, a spirit. The easiest way to call a spirit from the realm of the spirit to become physical is sacrifice. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Njia rahisi ya binadamu kuziita roho zije pale yeye anapotaka zije na ziongee na yeye yule mtu ni sadaka. How? Yani kwa mganga ili aweze kuliita pepo au jini fulani litakaloenda kufanya kazi ya mtu ambaye ameenda kwa mganga, yule mganga inabidi awamwambie yule mtu, kaniletee kuku mweupe, kaniletee kuku mweusi, njiwa sui mwekundu, kaniletee kondoo mweupe mweusi, kanilete mbuzi, na tutamchinja kwenye madhabahu, damu imwagike chini. That is the blood, ile ni sadaka ya damu. Kinachofanyika in the spirit, naomba nikusaidie. Kinachofanyika in the spirit, hiyo damu ambayo imemwagika juu ya ile madhabahu, that, yani when yule mganga kabla hajachinja ile damu analiita lile pepo. But for a demon to come, kwa ajili lile pepo ili lije kwa yule mganga, the blood, damu ya yule mbuzi, yule kuku, yule njiwa ndio chakula cha lile pepo. So wakati lile pepo likiwa linakunywa ile damu, mganga ndio wakati wake wa kulieleza lile pepo shida zako. Kama damu iliyomwagika ni kidogo, basi shida yako wewe ambayo umeipeleka kwa mganga ni ndogo kiasi cha njiwa. Utakuja kusikia kama shida yako ni kubwa ya kuwa bilionea, mganga hata kuambia toa damu ya ng'ombe Mbuzi. Mganga atakwambia leta damu ya kiumbe ambacho kina thamani, atakwambia leta damu ya binadamu, tena umpendaye kwenye mifupa yako. Toa kafara, give sacrifice to demons. Ruhusu haya mapepo yachukue damu ya thamani kwenye uzao wako, because sacrifice is the only thing can call spirits. Labos Kavilante. Sacrifice is the only thing can call a demon, can call a spirit. Naomba nikusaidie. Sadaka ndio kitu pekee kinachoweza kuita roho. Mungu anataka kutembea na Ibrahim kwa nguvu na maajabu. But God wanted Abraham to sacrifice, to make a sacrifice of his beloved son. Mungu anataka kutembea na Ibrahimu, anataka kuishi na Ibrahimu. Ili Mungu amfanye Ibrahimu, yani ili Ibrahimu amfanye Mungu aishi na yeye kama rafiki, Mungu alitaka sadaka. Maana sadaka ndio lugha ya kuita the spirit of God. Sadaka ndio kitu ambacho kinaita roho kwenye maisha ya binadamu. You make God physical in your life. When you give, when you sacrifice, unapokuwa unakuwa, you see, Baruska Vilante. I don't know how to explain, but nataka mtu mmoja ambaye anataka kukutana na ulimwengu wa roho aelewe hichi kitu leo, kwamba ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, lugha yao ya kwanza ya kuziita roho ni sadaka. That's why God aliliambia kanisa, ni aibu wewe kwenda mikono mitupu nyumbani kwa Bwana, maana mimi Mungu nimeshuka na I God, mimi Mungu ni roho. Kinachonikutanisha mimi na wewe ni sadaka, not otherwise, not otherwise, si vinginevyo. Sacrifice, sadaka. Mungu akamwambia Ibrahimu, mtoe mtoto wako wa pekee umchinje, mimi I want your son, mchinje, nataka sadaka yake, mchinje, namtaka mtoto wako. Why God you need my son? Because sacrifice is the language in the spirit, is the only thing can call spirit to become physical. Yule tajiri Kornelio alichokifanya mbele za Mungu alitoa tu automatic, dhamana alivyokuwa anatoa, mtoaji mzuri mbele za Mungu. Ile sadaka in the spirit alimuita Mungu baada ya ile sadaka, lakini alivyoendelea kufanya ile, alifungua mlango mkubwa, angels walimanifest physical kwenye maisha ya Kornelio, physical, not in the spirit, sio kuwaona kwenye ndoto, physical. Sadaka ya Ibrahimu alichokifanya, alisababisha Ibrahimu hadi akawa anakula chakula na malaika physical. Alichinja mwanambuzi. Abraham alichinja mwanambuzi aliyenona, akala chakula mezani na malaika. When you are the sacrificial person, kama wewe ni mtu wa kujidhabihu, you will talk like, yani utaongea na Mungu kama unavyoongea na jirani yako. You will communicate with the angels like you are talking with your friend. Kama wewe ni mtu wa kujidhabihu, the spirit of money shall talk to you. Yani roho ya pesa itatoka rohoni. Hautaona ndoto unaendesha magari, kwa sababu nao sadaka yako imekuwa ni kubwa. That the spirit of money ita manifest. You will touch it, you will feel it, you will live in that life because you are the sacrificial one. Because sacrifice is the language of spirits. Oh, hivi sio huwa hamshangagi wana wa Mungu. Mchawi ili apotee physical, yani mchawi aonekane na kupotea, anahitajikiwa yeye achinje Atoe sadaka ya mume wake, mtoto wake, familia yake, atoe sadaka. Hivi sio ni kanisa langu peke yangu, ni Watanzania wenzangu, ni Afrika tu ndo hawafanyi hivyo. Na the bad thing about this, unafikiria unachokifanya ni kwa ajili ya yule aliyekwambia. That person is the messenger of the spirit realm. Yule prophet anayekwambia give, yeye ni wakala wa ulimwengu wa roho. Anakutaka wewe because wewe umeenda kwake ukutane na Mungu. Remember, God is the spirit. The language of the spirit is sacrifice. That's why prophet, we tell people give. We tell you don't know. Ngoja mimi nije nikwambie leo. Prophets, you see, kwenye nyumba ya kinabii unaweza kukuta kuna sadaka 3, 4, 5, and you don't understand. You think a prophet anavuna, anachukua zile pesa. You think that person ana yeye. You need God. And the language of God is sacrifice. So tunakutengenezea mazingira mazuri ya wewe to meet with your God. Not us. Us with me, I know God. I talk with God. I live with God. I walk with God. I walk with the angels. I see angels. I talk with the angels. Because I know my sacrifice ni kubwa zaidi ambavyo unafikiri. It's beyond that you think. Sadaka yangu is beyond, beyond, beyond. Yani imefika kipindi nimekuwa madhabahu, an oracle of God. Yani sio kwamba si, yani imefika kipindi mimi nikawa nahitaji sadaka kwa sababu madhabahu inahitaji sadaka. I've become the oracle of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So giving, if you are giving to God, kama unatoa kwa ajili ya Mungu, is the portal of angels. It's very easy for you to see angels. It's very easy. It's very easy for you to see angels when you give in the house of God. Automatic, vile ambavyo Kornelio alivyokuwa mtoaji mbele za Mungu, automatic a man encountered an angel, and an angel came to this man na akamwelezea, akamwambia nenda kwa fulani, because now we have called the spirit, umeita roho kulingana na upande ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Because now alifungua mlango, alifungua mlango. You see, natafuta namna ya kukuelezea vizuri. Abraham alivyomfunga mikono yule mtoto wake ndio yuko tayari kwa ajili ya kuchinja. Mungu ali prove in the spirit kwamba Abraham ameshaitoa sadaka kwa sababu amedhamiria. That time baada ya Mungu kujua wewe, that time Mungu akijua you are the giver, wewe ni mtoaji. That time God akijua, in the moment now you are, ni wakati ambao Mungu atamanifest physically. Ule muda ambao Abraham kamfunga mtoto wake na Mungu akajua Abraham yuko tayari, kanyanyua kisu chake kumchinja. What the Bible says, the Bible inasema malaika wa Bwana alizungumza kutoka mbinguni. Automatic a man encountered an angel. Bila kutaka, automatic a man encountered an angel. Na malaika aliongea kutoka mbinguni akamwambia, so akamwambia usimchinje mtoto wako, angalia pembeni, kuna mwanakondoo yuko amenaswa kwenye kichaka, mchukue na umchinje. Automatic the angelic portal ikafunguka kwa Abraham. Automatic.
Automatic. Automatic. Automatic. Na ile ilisababisha Ibrahimu awe na encounter angels every time. Every time. Kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. So naweza nikatumia mifano mingi sana, lakini nimeona nianze na mfano huu kwamba when you are the giver, especially in the house of God, sacrifice in the spirit is the language of spirit. Yani, when you give in the spirit, you are calling spirits. Ukiwa mtoaji kwa upande wa Lucifer, utaita kama unatoa kwa ajili ya uchawi, utaita mapepo wakubwa wa uchawi watakuja kuishi na wewe. Ukiwa mtoaji mzuri kwenye nyumba ya malaika, utaita malaika because you have given in the house of angels, so that is you have opened the door for angels, because sacrifice is the portal to the spirit realm. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haongei bila sadaka. Wataka uelewe tu hivyo. Walivyokuwa wakitaka Israeli kukubalikiwa na Mungu, walipokuwa wanataka kumsikia Mungu, Biblia inasema kuhani alikuwa anachukua sadaka ya mwanakondoo ambaye mafuta yake yanachomwa kwenye madhabahu, damu yake inamwagwa madhabahuni. Au Biblia inasema Mungu alikuwa anashuka na kuongea. Because now Mungu ameona sacrifice. Means, naomba nikwambie kingine, without sacrifice God cannot speak. Without sacrifice no demon, no spirit shall speak to men. Ai, bila sadaka hakuna roho itakayoongea na binadamu, because the sacrifice is the only thing can call a spirit to physical. Sacrifice. Yani ili kumtoa binadamu aliyeteswa na wokovu uonekane physical, Jesus has to die. Is a sacrifice. Means without sacrifice of blood of Jesus, bila sadaka ya damu ya Yesu, no salvation. Yani wewe kama wewe you are God, kama vile ambavyo just think, as much as God is God, powerful God, mighty one, mighty counselor, the God that's above everything, but for him to manifest in the realm of men, sacrifice has to involve. Vile ambavyo ana uwezo wa kumwambia Lucifer stop, kuanzia leo usiwasumbue watu wangu. Yeye mwenyewe ile sheria ilimfunga, akasema because I love men na nataka kuishi na binadamu, nataka niishi na binadamu duniani niwasaidie, lazima nitoe sadaka. God alitoa sadaka mwenyewe. How about you? Are you better than Jesus? Are you better than the mighty one? Are you better than your maker? Are you better than the one aliyekuwekea hayo macho na ubishi ndani yako? The one who created your brain, the one who created your DNA, DNA of your father, the maker of your everything you have. Belazos Kavilante Ajonama. I pray kizazi changu kikaelewe kile ambacho nataka kukufundisha. My grandfather Prophet Hubert Angel said, babu yangu Prophet Hubert Angel alisema, if you have money na hiyo pesa haijakutengenezea, haina uwezo wa kutengeneza pesa nyingine. Yani una pesa na hiyo pesa haiwezi kukuvukisha kimaisha, but that man is a seed. Seed that man. Yani kama una hela na hiyo hela haiwezi kukutengenezea utajiri, kuridhika na mambo yako, mahitaji, haitoshi mahitaji yako, hiyo pesa ni mbegu. Tafuta madhabahu ipande, itazaa. And I remember one day my father aliniambia, son, if you are not teaching your church to give, kama ulifundisha kanisa lako kutoa, Unalea mapepo. Because devil cannot, devil hata siku moja hawezi kukufundisha giving. Anawafundisha watu wake giving, but not church. Kwa sababu I know, devil anajua the day you give, you are blessed. The day you give, automatically you call your God without prayer. The moment you give, yani kama umetoa kwa ajili ya biashara, automatically you call God to that business. Kama umetoa kwa ajili ya ndoa, automatic unamuita Mungu kwenye ndoa, because you are calling the spirit of God kwenye kile ulichokitoa. If kama unatoa kwa ajili ya kazi, automatic you are calling the spirit of God in your career. Out without a prayer. Let me say, the shortcut of hearing God and see God physical is sacrifice. Is sacrifice. Is sacrifice. Suleiman alimuona Mungu physical kwa sababu ya utoaji wake. Israeli waliprove kwamba Mungu wa Elia ndo Mungu sahihi baada ya Mungu kuona sadaka. God came, Mungu alikuja mwenyewe kuiconsume ile sadaka. When you give, automatic you call spirit. So giving is the portal of the spirit, is the door, is the language, is the only thing you can call spirit, is the only way. Ni njia, yani ni njia pekee unaweza kuita roho, giving, sacrifice. And make sure madhabahu unayoitoa Mungu yupo, Mungu sahihi. Without that utakuwa unapoteza muda. Look for the power of altar and make sure you believe pale kuna Mungu anaishi. Give to that altar. Uone vile ambavyo Mungu ambaye atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. That is the gate number one. That is the portal number one to see spirits. Hiyo ni mlango wa kwanza. Hii ni kwa ulimwengu wote, wawe wa shetani au wa Lucifer. Ninafundisha mpaka wachawi wangu. Wewe mchawi unayenitazama, maana naona siku hizi nafuatiliwa na viumbe wengi. Wewe mchawi unayenitazama mimi, unayetaka kuwa mchawi mkubwa, ua ndugu zako, utafanikiwa. Kill your mom, kill your beloved one, utafika mbali sana, kwa sababu sadaka ni lugha ya rohoni. Kama watu wa Mungu hawataki kusikiza mafundisho, nafikiri msifundishe nani? Kwa sababu prophet yuko pale. Even, let me help you. Even a devil is waiting for a prophet. Lucifer anamsubiri nabii naye aongee. Because a prophet is the only person can hear God. The mouth of a prophet is the mouth of God. So even devil akiwa anataka kumsikia Mungu, devil anatakiwa submit to a prophet. Atakaa chini, atapambana mpaka aweke monitoring spirit kwenye kanisa la nabii ili asikie Mungu amesema nini, ndio akafanyie kazi unabii wa nabii. So manabii ni watu ambao tunawapanga kazi mapepo, kwa sababu pepo wanasubiria ni kutabirie kwamba Mungu amesema utabarikiwa, alafu kupitia unabii na utamka mimi, ndo Lucifer anaweka mapepo yake 200 kuzuia huo unabii. So bila mimi kutamka, mapepo hayana kazi. So means kazi za mapepo zinategemea na neno la nabii. Maanake neno la nabii linayapanga kazi mapepo. Nisipotabiri, pepo hawafanyi kazi. Na wale mapepo wanasubiri reward kupitia kile ambacho mimi nimetamka. Nisipotamka hawana reward. Lakini kuna Mtanzania mwenzangu, kuna Mbongo mwenzangu, just they are taking easy for the thing. Wanachukulia kawaida the voice of God, prophets, because we look so young, we are in Africa, we are in Tanzania, we look so young. Kwa sababu wanaona hapana, siku hizi kuna ujanja. You take it easy, but the realm of the spirit, they are not taking it easy.
Heaven hachukulii kawaida. I've seen Lucifer complaining before God kwamba ninaharibu vitu vyake. But my Tanzania you are taking is, my church you are taking is, my people mnachukulia kawaida. But the time is coming ambao Mungu ataenda kudhihirisha kile ambacho alikiweka ndani ya watu wake. I pray ukawe partaker of this grace, uwe mshirika katika neema hiyo katika jina la Yesu. Nataka nimalizie na mlango wa pili. Muda wangu umeenda, tuna ibada leo. Nataka nimalizie na mlango wa pili. The second door of a human being to call spirits, especially spirit of God, especially angels, is to get closer to Jesus, to create the environment of God. Ni kutengeneza hali ya hewa nzuri na Mungu, ya Mungu. Because when you want to see angels, angels, I mean holy angels. I mean holy angels. When you want to see angels, unavyotaka kuona malaika, the first thing to understand is this. Kitu cha kwanza kuelewa, unatakiwa uelewe kwamba angels of God are holy angels. Malaika wa Mungu ni malaika watakatifu. So they dwell in the holy place. I repeat. Malaika wa Mungu ni malaika watakatifu. So unawetaka kuwaita malaika na uanze kutembea nao au kuwaishi, hao ni malaika wanaokaa kwenye uwepo wa utakatifu. Those are holy angels. So kazi yako ya kwanza, before you to see angels, make sure you are holy. Try to be holy first. Try to be holy. Create the holiness. Try to your, yani your room where you sleep, your room, create the environment of holiness, your spirit. That's why nimesema get closer to Jesus. When you are whole, automatically you get closer to God. Ukiwa mtakatifu, because God is a holy God. Na Watanzania, kuna wakati labda nawaacha, Mungu anisaidie, kuna wakati naongea sana lugha za kigeni, but because we are international. Lakini malaika ni malaika watakatifu. Unapotaka kuona malaika, tengeneza mazingira ya utakatifu wewe kwanza. So na huwezi kuwa mtakatifu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Hauwezi ukawa mtakatifu bila neema ya Roho Mtakatifu. Utataka kuwa mtakatifu, ila kama hauna Roho Mtakatifu hauwezi kuwa mtakatifu hata siku moja. So unavyokuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakusogeza karibu na mtakatifu wa watakatifu. So ukiwa mtakatifu means you are close to Jesus. Ukiwa karibu na Jesus, lugha ambayo, mazingira ambayo unakaa ni mazingira ambayo wao wanakaa in the presence of God. You are the worshipper. Labda wewe ni mwimbaji na unataka malaika wa uimbaji. Bro, hao wa malaika wa uimbaji wanamwimbia, they are worshiping holy God. Yani they know, yani lugha yao nzuri kwako, yani mazingira ambayo wao yanawafanya wa feel comfortable is the holiness, ni utakatifu, because they bow before the holy God. So wewe ambao unataka utengeneze mazingira ya malaika wa kuabudu, hasa nyie mnaotaka malaika wa kuabudu, sina maana kwamba malaika wa vita sio watakatifu, they are holy, but worship, the angel of worship, hao ni malaika ambao they praise Jesus, They glorify the presence of God, the holiness of God. They dwell in the presence of God. They worship God, the Holy One, the Holy, ule mtakatifu. Sasa now you need the same angels and dwell in the presence of God ili uwe worshiper mzuri. Ukiabudu duniani mbingu zinasikia. You have to be holy for you to stay with those angels. Kabla ya lolote, make sure you are holy. At end, your room is holy, your phone is holy, your words are holy, maneno yako ni matakatifu. Everything in your life is holy. You will give the ground for angels. Utawapa malaika uwanja mpana ukiwa mtakatifu. Haleluya! Utawapa malaika uwanja mkubwa sana sana. Ni rahisi sana, mimi nasema ni rahisi kufungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu malaika, me I remember one of my angel came, mmoja malaika zangu alikuja. Siku nimempokea yule malaika, ilikuwa ni kipindi cha ibada, nikawa naelekea nyumbani. This angel by the name of Niel, the angel of honor. Nilipokuwa nimemaliza ibada nikaondoka na malaika wangu nikafika nyumbani. That angel alipofika akaangalia mazingira ya nyumbani. Mimi naongea kwa sababu I know angels, I communicate with them. Unaweza usinielewe, but alipofika akaangalia mazingira ya nyumbani, ni malaika wa kwanza kuniambia, "Prophet, hautakiwi kuishi in this house. I am the angel of honor. I cannot allow you to stay here. Hii nyumba haina heshima sawa na mimi ambaye nataka kuishi na wewe." Means yule malaika haelewi lugha yoyote zaidi ya heshima. Yani heshima anataka ianzie, yani anakwambia, you see prophet, when people they see you, the place that you live, yani automatic watakuheshimu ukiwa unaishi eneo fulani. Wanavyokuheshimu, that honor is because me niko karibu na wewe, so siwezi nikaruhusu ukaishi sehemu ya kudharauliwa hata siku moja. Hata Bwana Yesu alipoanza kufanya kazi, honor ilivyoinuka, alitoka kwenye mazingira ya seremala because haonekani tena kama mwana wa seremala. Alitoka kwa sababu mazingira ya nyumbani hayampi heshima, aliamua kutoka. So yule malaika aliniambia move the atmosphere, the environment. You can open the doors for angels ukiweka mazingira kama hayo. Kuna malaika mwingine yani kuna poto nyingi. Kuna malaika hawapendi kelele, wanakutafutia sehemu ambayo wanakwambia ili eneo unapoishi hama. Sio kwa sababu ukikaa hapa utatenda dhambi, no. The atmosphere, yale mazingira hayawapi wao muda mzuri wa kujinafasi. The atmosphere around you, people around you, watu waliokuzunguka, maeneo unapoishi is an obstacle for you to see angels. Kama wewe ni mtenda dhambi, means mazingira ya roho yako hayawapi malaika kumanifest. Sio kwa sababu hawako pamoja na wewe, they are with you, ila nao mazingira ambayo unakaa, vile unajiweka, ni kizuizi cha malaika kumanifest. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefundisha milango miwili. One, sacrifice. Two, environment, atmosphere. Ukija kanisani ni rahisi sana wewe kumwona Mungu because of the atmosphere. Yale mazingira ya kanisani yanamfavor Mungu kufanya kazi zaidi utakavyokuwa ukimwomba Mungu ukiwa sokoni, because the environment ya kanisani yanamfanya Mungu amanifest. The environment is holy, the atmosphere. One day nitakuja kufundisha ways of the spirit, Gates, portals in the spirit. Nitakuja kufundisha mianya ya kiroho kwamba sio kila mahali unatakiwa kuomba. Unaweza ukafika eneo ukaangalia hivi, for you to pray in that place unatakiwa ufunge maombi ya siku 30 ndo maombi yako yatoboe. Lakini kuna baadhi ya maeneo ukifika pale ukisema Jesus, Jesus ashafungua sikio masaa mingi sana, sauti yako ishafika. So I pray for you. Muda wangu umeniishia, but I pray for you. Tengeneza mazingira unapoishi, weka mazingira mazuri yafananie na uungu na ukuu. Unajua hata kama ukiwa na nia ya kuwa mfalme au kuwa mkuu, automatic ile roho ya ukuu inaanza kukuingia, utaanza kuchange. Hauwezi kuvaa vitu fake, hauwezi kusema uongo, huwezi kuwa kila mahali. The environment inaivuta ile roho ya ukuu. The environment, namna the way you speak, unavyozungumza, the environment inaanza yani you create the environment of, unaanza kutengeneza mazingira ya ukuu. If you're a prophet, you want to speak like a prophet. Unavyokuwa unazidi kuongea kama nabii, you are attracting more the presence of the spirit of prophecy. Unavyokuwa unaongelea hasa kuhusu Mungu, unatengeneza mazingira ya Mungu kuonekana in that place. You are pulling something in the spirit. Ukiwa na tabia ya kusikiliza nyimbo za dunia, musician, you are attracting, you are making the environment of a devil to attack you. Wimbo unaweza usiwe mbaya, lakini the environment you are creating the environment of a devil to attack you. Roho zinaingia kwa mtu kulingana na mazingira aliyoyaandaa. Ni rahisi sana mtu anayeishi Sinza, Dar es Salaam, kuvamiwa na roho ya ukahaba because the environment of Sinza. Ni ngumu sana mtu wa kanda ya Ziwa kuwa na tabia ya ushoga because the environment, ile tamaduni ya kanda ya Ziwa, wakikusikia unanielewa ninachokuambia, is very difficult. Yani ni mazingira huwa yanaipa roho the ground to play. Ukiwa na tabia ya kuonekana baa siku zote, unakaa baa muda wote, unakaa baa, the spirit of alcohol, ile roho ya pombe ni rahisi kukuvamia because you have created the environment for it. Umetengeneza mazingira yake. Ukiwa na tabia ya kuchati na yule mtu kila siku usiku na humtaki, unaipa roho ile ya ushawishi mazingira ya kukushawishi. One day lazima utende ile dhambi because you are the one uliyefungua door. What I mean, ukiwa na nia, you pray before God every day, you looks like God, you looks like something. You pray God, I want to see angels. The more you do that, the more you communicate, you connect with the angelic altar. Unavyokuwa unajiunganisha na madhabahu ya kinabii, madhabahu ya kimalaika, automatic unatengeneza mazingira ya kimalaika na kinabii nabii in your environment. One day you shall encounter angel. You have to encounter. I was nobody. I was nobody. And one day I met with my father. Nilikuwa si kitu, na siku moja nikakutana na baba yangu. Vile ambavyo nilipenda alichonacho na nikaanza kufuatilia, automatic ile roho ya unabii ndani ya baba, ile the angelic ikaanza kumanifest in my life. The more I listen his teaching, zaidi ninavyosikiliza mafundisho yake, zaidi ambavyo naenda narudi, ana lay hand on me. Let me say this. Let me speak this. Petro alivyozidi kuwa karibu na Bwana Yesu, automatic alianza kuonekana kama Bwana Yesu. Automatic alianza kuongea kama Bwana Yesu. Hata kama walivyomwambia wewe unaonekana kama Bwana Yesu, akakataa.
Lakini alipozungumza watu walijua. Unaona hata kuongea kwake, he looks like Jesus, kwa sababu ametengeneza platform ya Jesus. Alipoamua kutembea kuondoka, yule mwanamke akasema, ona hata kutembea kwake anaonekana kama yeye kabisa, kwa sababu a man has created the environment for Jesus. Now automatically you start to look like Jesus. Automatically you start to, unaanza kuongea. That's why nimesema get closer to Jesus. The more you get closer to God, you start to look like God. When demons sees you, mapepo yanavyokuona, they fear you like God because uko karibu na Mungu. Vile ambavyo unakuwa karibu na nguvu ya Mungu muda wote, when you are closer to God. Moses alikuwa na Mungu kwa muda wa siku 40 kwenye mlima Sinai, amefunga. Amani alitoka mlimani. Hey, let me teach this. Yule mtu anatoka mlimani anashuka chini kwa Waisraeli. Kwa sababu alikuwa karibu na Mungu for so long, ametengeneza the environment, alikuwa kwenye uwepo, in the presence of mighty and mighty God. Alivyokuwa anashuka chini, walivyomtazama walimuona Mungu. Anasema uso wa Musa uliwaka. Walipomtazama walianguka chini automatic, because a man ametengeneza the environment, the environment. He looks like God now. He has power. You cannot see God. It's not easy to see God. When you see God now, you are not prepared. You bow. Automatically you bow. The Bible says walikuwa wanaanguka chini. Automatically you bow because I met with a man walking with the atmosphere of Jesus. Hallelujah. Get close. Come in, come in, come in. In this house, we see angels. In this house, we prophesy. In this house, we see things of the Spirit because we are very closer to Jesus. Hallelujah. May the Lord bless you. Jina langu naitwa Prophet Isaiah Nazi, mwana wa mwonaji Prophet David Richard. I pray for you. Wewe ambaye una shauku ya kupata ulicho nacho, I pray for you. Endelea kuwa mfuatiliaji wa chaneli yetu. If you believe God can touch you, vile Mungu ambavyo anafanya kazi na mimi, nanyosha mkono wangu kuelekea kwako. Wherever you are, I pray for you. I pray. I am challenging your demons. I am challenging every altar that fighting with you. Natia changamoto kila madhabahu inayokuzuia. Ninatuma malaika wa Bwana wherever you are. You are in Mozambique, in United States, you are in America, you are everywhere. Kenya, Mozambique, Zambia, Rwanda, Uganda. I send angels. I pray for you. Ninaachilia malaika wa Bwana wakaguse popote pale ulipo, ukamwone Mungu kwa udhihirisho mkubwa. And if you are seeking, I command healing for you. I command healing for you in the mighty name of Jesus. Gusa mahali unapoumwa, hata kama uumwi wewe, kuna rafiki yako anaumwa. If you believe God that I serve. Even when you don't believe, hata kama uamini, I pray kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Mungu akamponya huyo jirani yako, akamponya huyo rafiki yako, akamponye mama yako, akamponye mume wako, akarekebishe kitu ambacho kimekaa tofauti kwenye tumbo lako, akafungue tumbo lako, na achilia amani na upendo in the mighty name of Jesus. I love you. My name is Prophet Isaiah, all the way from Tanzania, Dodoma. Kanisa letu ni Heaven Portal. Shalom. I love you. Thank you.